Ilifika mahali Tonney cannot sing on stage.
Ang'o manotimore kwani mok inyal wer e stage?
I don't know, nilikuwa naweza ongea outside. Naweza imba kwa studio. Nikienda kwa stage sauti haitoki. Haitoki kabisa.
Huh?
Yeah.
Ne, rita ne matin nyathiwa. Yani ka inoko tiwuoyo maber. Lakini kidhi e stage to ok inyal wer.
Ok inyal wer.
Ang'o mane dhi mbele?
Managers yani nitie gi nyalo moko nyalo wacho. Actually kwa hii music kanitie kama nene gik ma mang'eny madongo zenye sijawahi sema mimi, mostly I don't talk, no. The same same music ndio nimepata imekuwa mpaka naimba sauti na koo ukitema inatoka damu kwa sababu tu you don't understand. So my mama has been praying for me hiyo nyakati yote band imeenda ikifall, watu wakasema Tonney amefall, nini, kila kitu imeharibika kwa band, unaona. And my mom and some friends walikuwa wanatutia moyo, just you have to come back, unaona. Ilienda mbaya mpaka watu wa band walikuwa wanaongea, mpaka wengine wanasema mimi nalala na bibi zao, unaelewa. And I don't know, but me, I know my class. I'm a family man and I know my respect. Most of people actually wanajua respect yangu pale inafikia. So imekuwa a hard journey, unaona. Ikabidi nikae chini nipige hesabu, kaona nirudishe manager mmoja mwenye alikuwa anafanya kitambo.
That is now after umepona, after kila kitu.
After sasa nimepona, unaona. After hizo scandal zote za sijui Tonney alipi BNB akiana ng'o
Tonney sijui ali tire mpaka temu kwa sema ulikuwa jina solo na ni bands ama ni instruments.
Actually Jino solo ni instrument, mpaka one of our manager wa kitambo alipotea na pesa up to now.
Wait a minute. Pesa mano sol manager achiel nolal gi pesa.
Up to now. Actually yeye ndiye aliongea social media vibaya.
Mano ng'a ok iwacho?
Anajijua. Mpaka akasema alikuwa ananilipia nyumba rent.
I remember.
Na mimi I think rent nalipa 35,000, 37,000 by that time. And nilikuwa okay. So this guy came to me. I didn't want to talk about it, but I just have to clear my name.
Yeah, it's good to clear your name.
And I hosted this guy for 5 good years in my house. Mpaka ikafika mahali when I'm not around and my wife is not around, anaingia kwa bedroom yangu, anachukua suti zangu, Anafanya nazo challenge, naona kwa TikTok.
Anavaa.
And unajua wanawake, like
Lazima ukuwe mkali, like, mbona vae?
Hii imefikia lini? Naweza sema mwenye ananijua sana ni Indah kwa hii industry, because Indah ndio personal friend. Kwa friends wote wenye nimekuwa nao, kama bado pok adok dala, I think Indah ndiye amesimama na mimi.
Wow.
Naona.
Indah is the only artist mwenye alisimama na wewe.
Indah is the only artist mwenye amesimama na mimi. Naona. Nikakuja kushikwa siku ingine for no reason yenye hata sijui. Mapolisi walikuja kwa nyumba yangu na AK47, wameluoro nyumba hivi ni kama wameendea komando. Nikafikishwa police station. Naona.
Wakasema sababu ni nini?
I don't know. Mimi nikapigia Indah, kamwambia niko police station. Ambia police station gani? I think simu yangu ikakatika, akanicall. Kaniambia nipatie dakika 2. Akapiga tu simu nikaachiliwa. And that case went like that, which I don't know ilikuwa ya nini. So naweza sema is the only guy kata ji wacho gani mara industry ya ero mana Indah kende, no. We are just friends, naona. Hata siku yenye manager wangu alikufa, Alisimama na mimi sana.
By the way, watu waliongea sana when your manager died. People really talked. Are you aware of that?
Yeah. People have to talk. So that Sunday hata mimi na Ogenya tulimkataza, yeah, usiende, wacha tukudrop. Naona akakata. So mimi nikidrop watu wengine, nikapigiwa tu simu. Naona actually nilifika hapo kama ndiye anaikata roho, of which alikata roho kama amenishikilia long hivi, naona. Na ilipata kama siku hiyo alivaa suti yenye nilikuwa nimebuy, ilikuwa nimeimport kutoka America na nikampatia as a gift, unaona, the whole suit, shati, koti along, unaona. So hiyo kitu hata kama watu wanaongea, I think kwa vifo zenye nimeshuhudia, vifo tu mbili zimenihit, yake na my dad. I think only my mom and my wife walikuwa wamesimama na mimi kwa maombi sana.
Unaweza ukaambia nini watu pale nje wenye walikuwa na believe like kuwa Tonney haizi akarudi akafanya mziki tena?
That's a nice question. Okay. Tunataka kuimba as kama tujawaimba tena.